Warning to the nation. Narudia tena, kama hukupata sauti wetu awali, kama ulipuuza sauti yetu awali, tulikuambia na tulisema ya kwamba ni vyema uyavunje kabla haijafika katika mlango yenu, kabla haijafika katika nyumba zenu. Mmeanza kuyaona, mnachukua kwa uzaa maneno ambayo tunaichukua kwa uhakika, mnachukua kwa uwepesi maneno ambaye tunauchukua kwa uzito. Damu imejaa katika ulimwengu, damu yamwagika katika nchi yetu, damu yatamwagika katika mlango zenu, damu yatamwagika katika nyumba yenu, machozi ya damu, mkono ya damu ni ishara ya kuambia ya kwamba ndiyo imeanza, ndiyo imeanza, ndiyo imeanza.
Shalom! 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 Na Mungu Baba anawatizama na anawaangalia na anawanenea, na mnapaswa kusikiza, mnapaswa kuwa wenye imani na maombi, kwa maana kwenye nyakati hizi, nyakati za huzuni, Baba ananena, nitafute mimi kwanza, tafuta Mungu Baba kwanza, kwa maana damu inamwagika, damu inamwagika, ila Mungu Baba akitafutwa, Mungu Baba akitafutwa, hakuna damu itakayomwagika. Huu ni utabiri, kama vile tulivyokuja kuwatabiria na ikapita, ndivyo tumerudi kuwatabiria tena, pamoja na suluhisho, suluhisho ya Mungu Baba, suluhisho ya aliye juu, na yote yanayofanyika yatafutwa, yote yaliyopangwa na Ibilisi kinyume na maisha ya wana wa Mungu yataondolewa, yataondolewa. Ila msipovunja, msipojikomboa, msiposimama na malaika, damu itamwagika, mikono itakatika, na machozi yatazidi kutiririka. Tusimame na malaika.
Haya tunayowaeleza ni onyo tu tunawapa. Chukua, kwa uhakika utasaidika wewe. Dharau, kwa uhakika utaiona kwa nyumba yako wewe mwenyewe. Yote yanayokuja ni juhudi yako ya kuchagua ni wapi ungependa wewe uwe. Yalianza, na yataendelea. Ilali wewe unayenisikiza sasa hivi unastahili kusimama na kusema mimi sitakuwepo kwa wale watakaohesabiwa kwa machozi, kwa kusema mimi sitakuwepo kwa wale watakaohesabiwa kwa kumwaga damu. Unastahili uyavunje madhabahu ambayo tulisema wali kwa kutumia nambari ya 7777, yani 7 mara 4. Wewe jina lako litawekwa mahali pazuri, litawekwa mahali patakatifu, na yatazingirwa na kusamiwa na kusimamiwa na wale watakaokuja kupigana ili watu wao wasije wakaangamia. Hesabika kwa mapema, hesabika kwa mapema. Tunasema kwa upole, lakini ni kazi yako wewe kuyachukua kwa ujasiri. Tunayatoa kama onyo. Leo hatujakuja kwa furaha, leo hatujakuja kucheka, kwa sababu Ibilisi ameanza kutoa kucha lake, ameanza kufanya kazi. Na kama watume tumekuja tukisema ya kwamba mayouTubers wale wanaoomba, mnastahili kuweka maombi yenu kwa bidii kwa pamoja, na wale wanaotusikia musabike, musimame, muyavunje madhabahu kwa kutuma nambari tuliyowapa, kwa kutuma nambari tuliyosema 7777, ili damu yasimwagike katika nyumba yenu, ili msije mkatoa machozi katika nyumba yenu, ili mkombolewe kwa mapema kabla hajafika katika nyumba yenu. Ni onyo tunawapa, ni onyo tunatoa, ni onyo tunawaambia. Chukua kwa uwepesi shauri yako, chukua kwa uzito na utasaidika. Ichukue kwa uzito na utasaidika.
Na watakaosikiza wataokolewa, na watakao sikiza Mungu Baba wataletewa baraka hizi, na wataondolewa kilio, na wataondolewa machozi, kwa maana ndio watakaokombolewa, kwa maana ndio waliojiteua. Wacha Mungu Baba akaweze kutawala, kwa maana mipango yake, ananena mipango yake ni ya mazuri kwa maisha yetu, ni ya mazuri kwa ulimwengu, na lolote linalokumba ulimwengu. Makucha ya shetani anayotumia kugwara watu yanashindwa, kwa maana ndipo Mungu Baba anatuma malaika, anatuma malaika, nawe pia utapokea malaika saba saba wanaokuja na baraka mara nne, wanaokuja na baraka mara nne. Na malaika hawa saba watakulinda wewe na baba yako. Na ndivyo Mungu Baba asemavyo, ndivyo Mungu Baba asemavyo. Na sisi kama watume tutawatembelea na tutawaosha na maji ya chumvi, tutawaosha na maji ya chumvi. Hakuna macho ya ibilisi yatakayowafuata, na mtakombolewa, na mtakombolewa. Na Mungu Baba anawakomboa, ila kuna kilio na kuna huzuni. Haraka yako mbele ya Mungu Baba ndiyo itakayo komboa ulimwengu, ndiyo itakayo Komboa familia yako, ndiyo itakayo kuondolea machozi.
Tusikize tena na utusikize kwa mara ya mwisho. Tuliowateua Rashid Mtume na Collins Vevo wanapambana, wanang'ang'ana na watasimama nanyi kwa kupitia nguvu ambayo tutawamwagia, itawafikia baraka zenu. Wale watakaotii na kusikia sauti ambao tunasema watasaidika. Wale watakaofuata yale ambayo tunasema watafanika, watatunzwa na watasaidika zaidi. Huwe miongoni wa wale watakaosaidiwa kwa kusaidiwa. Huwe miongoni wa wale watakaopokea baraka ambao tutamwaga ya baraka ya kusaidika kutoka kwa mwaovu shetani. Nyote nyote mnaotusikiza, ninaomba kwa Mwenyezi Mungu Baba muwe pamoja na kina Collins Vevo naye Rashid, ili muweze kusaidika jinsi tunavyosema kwa mapema. Hakuna aliye salama, uwe nje ya Kenya hata uwe ndani ya Kenya. Nyote mnaosikia sauti yangu mnastahili kufuata yale ambayo tunasema sasa hivi. Narudia tena, hakuna aliyesaidika mahali popote asipotoa 777, awe nje ya nchi ya Kenya au ndani ya nchi ya Kenya. Nyote mnastahili kuhesabika, familia zenyu, watoto wenyu, nanyi kwa pamoja na kwa jumla.
Na mtakombolewa, na mtakombolewa, kwa maana Mungu Baba alipoiumba dunia kwa siku 7 na akaiteua siku ya 7 kuwa siku kamilifu, na kwa jinsi hiyo akaibariki dunia na kunena ya kwamba hamtapitia mateso. Wale wapitao njia yake iliyokamilika hawatapitia mateso. Na njia iliyokamilika ni ipi kama siyo njia aliyoileta Mungu Baba? Njia iliyokamilika ni ipi? Unapaswa kujiuliza, ni vipi nitasaidika? Ni vipi familia yangu italindwa kutokana na damu hii? Na ni wapi utapata suluhisho? Ni wapi utapata jibu? Jiulize leo, kama sio kwa yule aliye juu. Mwana wa Mungu anakuambia njoo kwangu. Sisi watume tunakuambia njooni kwa Mungu Baba na mtaondolewa machozi kama jinsi yalivyoondolewa ya watumishi wa Mungu Collins Vevo na Mtume Rashid pamoja na watumishi wao. Na kwa njia hiyo hiyo Mungu Baba ananena ya kwamba njia iliyokamilika, njia ya 7, njia ya kuomba ili uweze kujibiwa, njia ya kubisha ili uweze kufunguliwa. Jitokeze leo mbele za Mungu Baba yako, mbele za Mungu aliye juu, kupitia sisi watume, na tutazungumza na Baba yetu, na kama neno la Mathayo 7:7 inavyonena, na mtazidi kubarikiwa. Dhabihu yako ya 7 7 7 7 itakukomboa na damu itaondoka, ila Ila msiposikiza maneno haya, na tuliwatabiria, damu itamwagika na bahari itageuka kuwa nyekundu kama damu, bali itakuwa ni damu, damu ya nchi. Msipozingatia maneno ya Mungu Baba, damu itamwagika kadiri ya bahari hii, kadiri ya bahari hii. Jikomboe, jikomboe mapema, kwa maana tulitabiri na tutaishi kutabiri, na wengine walitabiri kama walivyotumwa na Mungu Baba, na sisi tunawatabiria, na wote walio kwenye mitandao watabiriwe, wote walio kwenye ulimwengu watabiriwe ya kwamba njia iliyokamilika italeta suluhisho.
Na mtakombolewa wale tu watatii sauti yetu. Mtakombolewa wale tu watafuata maagizo yetu. Sisi tumekuja kama sauti tu, lakini wewe chukua hatua ya kwanza ili nawe pia uhesabike kwa kusaidika. Onyo kwa ulimwengu, onyo kwa nchini Kenya, onyo kwa ulimwengu, onyo kwa hole yule ambaye anapuuza maneno haya, onyo kwa yule ambaye anapuuza maneno haya. Narudia tena, onyo kwa yoyote ambaye anapuuza na kungoja yafike kwa mlango yake. Yatakuwa ya kusaga meno, yatakuwa ya kulia, yatakuwa ya kuchanganyikiwa na yatakuwa ya machungu. Ole wake yule ambaye anachukua maneno yetu kuwa mzaha. Ole wake yule ambaye anachukua maneno yetu kuwa ya urahisi. Ipokee maneno haya nawe utabarikiwa, na damu haya hayatakuja kumwagika katika mlango yako wala katika nyumba yako. Hama mtoto wako wewe na familia yako tutawazingira, utasaidika, tutawaponya, tutawaondoa katika maovu ya yule mwovu ambaye anapanga kuharibu na kuharibu familia zenu.
Na kwa wakati huu sisi malaika wawili tutabaki na kuwalinda na tutawainua, na damu haitawakaribia, damu haitawakaribia. Na msimame na njia ya Mungu Baba, msimame na njia ya Mungu Baba. Na Rashid na Collins Vevo watakuwa nanyi pamoja na watumishi wao. Hakikisheni ya kwamba wanapitia wakati rahisi wanapowapigania kiroho. Hakikisheni ya kwamba wanakula wanapowapigania kiroho. Hakikisheni ya kwamba wanalala sehemu nzuri wanapowapigania kiroho, na nyote mtabarikiwa, na nyote mtabarikiwa kupitia njia iliyokamilika ya 777. Shalom, shalom, shalom.